Safari yangu hii leo inatuelekeza katika kaunti ya Kwale, kata ndogo ya Kinango, katika kijiji cha Vinyunduni. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu Jimmy Kadzoyo ambaye alizaliwa mzima kama watoto wengine bila changamoto yoyote, lakini katika umri wa makamo akapoteza uwezo wa kuona na baadaye mkewe akafariki na kumwachia watoto watatu. Mtazamaji, karibu katika safari yangu hii leo. Tuko katika maeneo ya Vinyunduni, kaunti ya Kwale, ambapo tumemtembelea mwenyeji wetu Kadzoyo, na hapa ndipo nyumbani kwake, na hiki ndicho chumba ambacho anaishi Kadzoyo, na hiki ndicho kitanda ambacho huwa analalia. Karibu katika safari yangu. Hapa ni nyumbani kwa Kadzoyo, na alipoketi ni ndani ya nyumba yake, na alichokikalia ndicho kitanda chake. Kadzoyo alizaliwa mzima kama watoto wengine, lakini siku moja akiwa anaendelea na kazi zake akagongwa na mti kwa jicho, na kilichofuata zikawa ni changamoto za kuona, na akatafuta ushauri wa daktari, ila akawa anaambiwa kwamba jicho lake halina tatizo.
Mimi ni Wakadzoyo Wakahando Mwero, shida
Mimi naitwa Kadzoyo Kahando Mwero. Sikuzaliwa na shida hii, ila jicho lilikuja likadungwa na mti alafu nikaanza kuumwa.
kenda daktari
Nikaelekea Magandia kupimwa, ila nikaambiwa ya kwamba jicho ni zima. Hadi sasa shida imekuwa vyenye ilivyo, ndiposa nipo kipofu.
shida ndo ni hii, nikaambiwa nirudi nyumbani kujakaa. Alikuwa sina matatizo yoyote, nilikuwa nimeenda porini kutafuta pesa, kutafuta chakula huko, ikawa ni mzima kabisa. Ligongwa hii, alafu hii maji ya huku ikiingia huku, sasa ikawa balaa, ilikuwa lilianza kuwasha peke yake.
Kadzoyo kila alipokuwa anaenda hospitalini alikuwa anaambiwa kwamba jicho lake liko sawa na halina matatizo yoyote.
Anasema hii bibi, nasema sasa wewe hii jicho nzima, namwambia kwa nini mimi sioni? Anasema hapana, hii jicho ni zima hii, rudi nyumbani. Sasa na siku nyingi sana naenda Kinagoni kwa vile mahali, baadaye mana ingia wale wao hawavipimo, wakapima, alafu anasema hii si gonjwa hii. Sasa narudi, wenzangu wanaenda wakirudi amepona, lakini mimi ikienda shida ni hiyo.
Aidha, wakati huu wa matatizo haya Kadzoyo alipoteza uwezo wa kuona mchana, lakini usiku akawa anaona na hatimaye akapoteza uwezo wa kuona kabisa.
Nilikuwa naona usiku, lakini kama saa hii iko nyumbani.
Usiku ulikuwa unaona?
Na usiku ulikuwa naona, lakini mchana haifanyi kazi.
Na sasa hivi usiku unaona chochote?
Usiku hivi imeenda kabisa.
Sasa hivi
Sasa niwe mwangaza tu peke yake. Kama kuna mwangaza kama vile mtaa pikipiki zinapita zina ile mwangaza wake na uona basi, lakini sioni hapo chini, siwajui wake vipi.
Vile kuna jua sasa hivi
Na naliona
naliona tu jua,
naliona huyo mwangaza
kwa umbali, lakini huwezi ukaona vitu kama.
kwa umbali, Siwezi.
Licha ya changamoto hizi, Kadzoyo amekuwa akijishughulisha na kazi ndogo ndogo ili kuwalisha wanawe watatu.
Ni kama ikienda mle shambani nikipata sawa nakula.
Shambani huwa unaingia, huwa unawezaje kuingia shambani?
Sina fimbo yangu ndio hii, naipeleka tu mahali popote.
Fimbo tu inakuongoza unaingia kule. Kazi kama gani hivi ambazo huwa unazifanya huko shambani?
Hata kung'oa miti. Ile madunyo ile. Na ng'oa sana.
Hiyo ndio huwa unafanya.
Hiyo kazi yangu ni hiyo tu. Ng'oa alafu nilime. Mwe msafi mle shambani. Kama natengeneza ile kazi ya kupanda nisiguswe. Haya, na hii nyumba ndio hiyo ambayo naiona.
Hapa tulipo hapa sasa ni nyumba yako.
Mimi nalala hapa. Hii ndio nyumba yangu hii.
Kitanda ni hicho hicho.
Ni hichi tu.
Na watoto wanalala wapi?
Wanalala kule na yule nyanya wao. Wameanza juzi nasari. Wamekuja chukuliwa na sub chief.
Ndio wameingia nasari.
Sasa kama ni usaidizi, kama anaenda shule na hana matatizo yoyote, atakuwa kama ni usaidizi tayari huo. Mwenyewe
Ungetamani labda kusaidika kivipi?
Chochote tu. Kwa sababu mimi kazi zenyewe sina. Kazi yangu ambayo nimetegemea ni ile, hakuna mvua. Sasa kama nitaenda shambani kalima alafu kipande mahindi ndakuwa vipi na itakuwa hakuna mvua. Mimi ni mapana, upana kwa upana. Nikigusa hapa, nikipanda hapa, hapa hakikisha hapa ni huu mkono unafanya kazi.
Hapa ndipo anapoishi Kadzoyo. Huu ndio wito wake Kadzoyo.
Mimi natamani
Mimi natamani usaidizi wa kunijengea nyumba, natamani usaidizi wa kusomeshewa kwa watoto wangu, pia natamani usaidizi wa kunipeleka hospitali.
Usaidizi wa kunipeleka hospitali.
Luvuno wa Kahando ni mamake Kadzoyo.
Dzina rangu
Mimi ni Luvuno wa Kahando.
Wa Kahando.
Sasa matatizo ya huyu yalianzia kitambo, tangu watoto wake wakiwa wadogo sana mpaka sasa hii amekuwa mtu mzima ambao imeweza kufika miaka 10 kwa upofu wake.
Wanza Tumatso.
Alianza shida kwa jicho moja lililogongwa na mti akiwa kazini kwake, ila moja likawa linaona.
Richikala rinaona. Haya hapo achikulako weruni.
Alipotoka msituni kufika hapa, alichukuliwa na wafanyabiashara ili wakauze ng'ombe Samburu, ila hakuweza kufika alikokuwa akienda, akapata upofu papo kwa hapo.
Na ng'ombezi ndachipigirwa simu ye mwenye ng'ombe. Sambi ye
Mwenye ng'ombe alimfuata na pikipiki kumrudisha nyumbani. Kutokea siku hiyo hadi leo hajaweza kuona.
Naye kulaira phapo paka dakika yiyi. Ona safari tahu Magandia. Ne taiya hahu.
Tuliweza kwenda hospitalini Magandia mara tatu. Ila safari ya tatu alipokelewa vizuri na nikaitishwa shilingi 7,000 ya matibabu na nikawalipa na akapelekwa wodi.
Tsukira hapo kare chimupha achenda lazwa tototo yenye.
Aidha, mamake anasema ilifika muda wakaenda kwa waganga, lakini hali ikawa mbaya zaidi.
Ikichesa vavo tanamba kunacha zizi saa.
Ilipofika saa 3 nikaitwa na daktari na akatuambia, kumbe nyinyi mnatuchezea akili, kwa maana huyu mtu hana shida ya macho. Nilishangazwa, ila kujifululiza na kurudi zetu nyumbani na mgonjwa wangu, ikabidi tutafute mbinu ingine kwa madaktari wa kienyeji. Kadzoyo alikuwa akilia ya kwamba ataaga dunia, hadi wa sasa ameacha na anaishi kwa kukubali hali yake. Tukajaribu hospitali ya Kinagoni, ila bado tuliambiwa macho yake yako sawa bila shida yoyote.
Zafenya gari ndikizekwa vavo. Habi unedzangwa ni uzima kura na ndo elevu na welevu mino.
Hadzuya ga kuku kwehu dzizizia tadzima dza sako. Tanjangalala sambi nunarira hihi yenye nakulaga mimi nafa. Hata nadzaona sambi hat'u pa kurira phadzuka. Chamba haya be sambi ndafanyani? Be vivyo mwanangu muzima na kurira kahiri. Uzhalwavyo mbatso uishivyo. Mba sambi dzangalala tsina cha kukala ndafanya kahiri. Zimala na muyo kuchicha matso ga vivyo. Na sambi sere naishi. Idzambwa Chinagoni achenda vyakwe ko Chinagoni adzafika namba dzambwe mazima.
Sasa usaidizi ningeomba kupata ni mwanangu kupata nyumba na mahali pa kulala pazuri, basi nami nitamshukuru Mungu. Watoto wake wakiweza kupata mfadhili wa kuwasomesha pia itakuwa sawa.
Kuyugika kwa yu mimi vava he. Ba yu hat'u aripho k'atsakula chochosi.
Shida tunayoikumba ni kwa mwanangu hana uwezo wa kutafuta shilingi yoyote. Sasa majukumu yote niko nayo, manake watoto wake wakitoka shule ni mimi ninayepaswa kuwatafutia chakula. Watoto wanataka usaidizi wa shule, sare za shule na lishe bora. Kwa maana kila jambo ni mimi ninayeshughulika na hivi sasa sina uwezo.
Anahenzwa fomu mut'u ni mimi na tsina kazi iriyo naifanya. Nipate wa kunisaidia nikale nimanye nami neho ndakala ndakalao dzasena. Ye mwenye uvira ndokala undafanyani varari.
Baadaye tulimpa Kadzoyo zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ.
Nashukuru muno, kwanza nashukuru Mulungu tena habari.
Ninamshukuru tena sana na nashukuru Mungu. Wacha aliyeleta zawadi hizi abarikiwe na tukumbuke tena kesho yake. Nendeni mkamwambie yule mama kule amekushukuru sana na azidi kukubariki ewe uliyetumana zawadi hii. Mungu azidi kukubariki.
Nashukuru muno tena machero nani lilikane za vivyo.
Ili kumfikia Kadzoyo, unaweza ukamfikia kupitia kwa namba hii ya simu. Kutoka Voice of Victory TV, tunamtakia Kadzoyo na familia yake kila laheri.